Endelea na habari, mtazamaji wetu wa TVNS kutoka moja kwa moja hapa juu milimani Kitale. Tunaarifu kwamba habari zinazotufikia zinaeleza ya kwamba kazi ambayo itazidi kufanyika inahitaji Wakenya kujitolea, maana sasa hivi maisha na gharama yake bado yanapanda. Licha ya kwamba gharama ya maisha inapanda, lazima uweze kujitolea kimasomaso na kuhakikisha kwamba unasimama imara na hata kufanya mengi. Yamejiri mengi ya kujiri, huku wengi wakifahamishwa kwamba kuendelea kuongezeka kwa bei ya bidhaa itazidi kuongezeka, lakini hilo halitawasumbua wengi, maana maisha ni vile vile na lazima tupambane nayo. Tukiendelea mbele na habari zetu ni kwamba sasa hivi waliokuwa wachungaji haswa yule aliyekuwepo kwa jina Mchungaji Mackenzie sasa bado yupo ndani, lakini aliyoyafanya ni mengi. Na je, yanaashiria nini katika Ukristo leo hii? Ripota wetu Jicho Pevu Junior ametuandalia ripoti hii. Naam, mtazamaji wa TVNS, hapa nilipo ni katika mkabala ambayo ni mahame ya mchungaji ambaye aliyafanya mengi sana na kuhakikisha ya kwamba Shakahola inakuwa ni hola kabisa. Mtumishi huyu aliyafanya mengi huku Wakristo wakiangamia, na ni hapa msikilizaji na kupasha ya kwamba yamefanyika mengi, lakini je, tuseme nini? Wapo wapi waliojitolea na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi hii? Unapoangalia hivi ni viatu ambavyo viliachwa na washiriki wengi ambao hawakujua ya kwamba kifo chao kilikuwa kimefika, lakini kilichofika wengi hawakujua wafanye nini. Walikuja hapa asubuhi na mchana. Hata katika makazi haya vipo pia baadhi ya vikombe ambavyo walipokuja na kunywa chai hawakujua ilikuwa ni mwisho wao. Walidhani wataishi, lakini sasa wapo wapi tuwajue. Nilipokuwa natembea katika makazi haya nikapata ya kwamba walikuwepo pia wasikilizaji wa redio ambao walitembea nazo kuja kusikiza, hata wengine wakitizama, lakini leo hawapo jamani. Kumbe maisha hujipanga, na usipojipanga wewe utapangwa. Haya yote ni mahame unapoyaona. Wengi waliokuja hapa sasa hawapo. Tuseme nini? Mimi ninawaandalia ripoti hii na juma lijalo nitakuwa hapa niwajulishe kilichoendelea mpaka leo. Kutoka kwangu nikiwa ni Jicho Pevu Junior, nawarudisha kwa mwenzangu aendelee na taarifa, lakini juma lijalo papa hapa patachimbika, tutajua alianzaje Mackenzie, akaja namna gani na akatua katika kituo hichi, mtazamaji. Naam, asante sana mwenzangu Jicho Pevu Junior amekueleza yaliyotokea Shakahola yakawa mengi. Lakini mtazamaji wetu, unajua ya kwamba labda mkoa wa Bonde la Ufa ndiyo wanasema kwamba ghala la mahindi na pia ndilo ghala la Kenya. Leo hii pia tunataka tuweze kuzuru pamoja, tuweze kuelewa, je, sasa hivi mahindi yanapoendelea kuchomwa na hata mengine kuwepo katika masoko, je, wale wanaofanya kazi ile wana faida ama hapana? Mwandishi wetu Nick Junior yuko pale pale na ametuandalia mkusanyiko wa habari hizi kutoka kwa wakulima zaidi na zaidi. Na moja kwa moja nipo katika jiji la Kitale, na hapa hapa nimeweza kuwatembelea baadhi ya kina mama wanaoyachoma mahindi, huku wengi wakiniarifu kwamba kazi hii haijakuwa ni kazi rahisi, lakini wanadai ya kwamba pia ina changamoto na faida zake. Mahindi yanapochomwa na hata kununuliwa sokoni, wengi wanasema kwamba kuyatafuta kutoka katika masoko imewachukua muda na hata leo hii ni vigumu kuyapata, lakini wanapoyaleta kwenye masoko haya na kuyachoma, wale walaji huchukulia kwamba kazi kwao ni rahisi.
Akina mama hawa wanasema kwamba unapoyala mahindi lazima pia ujue ya kwamba yalipotoka ni mbali. Na hapa na kujulisha kwamba ulaji wa mahindi katika kaunti ya Trans Nzoia umekubuhu sana, umekita mizizi. Na mahindi haya unapoyala, mtazamaji wa kwetu, yana afya, mahindi ambayo yamebobea na hata kuashiria kwamba ulinzi ni mzuri. Bei ya mahindi haya mengi husumbua, lakini kila ambacho kinapendeza ni kwamba faida yake ni kwamba akina mama hawa hujitwalia faida nzuri, na hata wamerai gavana wa kaunti ya Trans Nzoia pamoja na wawekezaji wote kwa ujumla kuweza kuwekeza katika masuala ya mahindi. Wanasema kwamba mahindi yanalipa, lakini utunzaji ndio haupo. Hivyo basi ni kwamba katika nafasi hii tuzidi kuona kwamba tuna uwezo na kama ghala linaweza kuwekwa vizuri. Lakini je, wewe upo tayari kuweza kuonesha kwamba una uwezo wa kufanya Trans Nzoia kuwa ni ghala? Pia unaombwa uweze kupanda mahindi, uweze kuwa tayari kufanya yale ambayo yatasaidia. Jamani, sina shaka umeyaona mengi. Kutoka kwangu ni Nick Junior, nikikurudisha kwa mwenzangu aendelee na taarifa, lakini usahau ya kwamba ghala letu litakuwa sawia iwapo tu utajitolea na kufanya bidii. Tukimalizia habari zetu, msikilizaji na mtazamaji wangu, ya kwamba mwisho rekodi zimevunjwa. Aliyekuwa wa hivi karibuni kuvunja rekodi ni Eliud Kipchoge, ambaye anasema kwamba mbio zake ataziendeleza licha ya kwamba eti uzee pia unamwandama. Akiwa pale pale katika marathon za kwake, msikilizaji, ambapo ilikuwa ni sehemu ya Berlin, Kipchoge alikuwa mshindi, na katika mahojiano yetu pamoja naye alipokuwa ameshinda mbio zake, alikuwa na haya ya kutufahamisha moja kwa moja tu. Nataka kuambia kwamba nimejaribu kukimbia katika jana katika ile marathon ambayo tulikuwa nayo katika nchi ya Berlin na nikajaribu kukua katika nafasi nzuri ya kushinda. So I just want to say that this one is just a preparation for the coming races, and I'll also be on the Olympics on 2024. So I just want to say, Kenyans, that thank you for your encouragement and for your support so that we can achieve these goals together. Na kabla uweze kuondoka, Bwana Eliud Kipchoge, nafikiri uliweza kutizama katika maeneo ya Eldoret pale, hata Rais William Ruto pamoja na makamu wake na kiongozi wa upinzani walikuwa wanakupongeza sana. Labda unapotazama katika pongezi hizi na kila mtu alikuwa nyuma yako, wewe kama mkimbiaji katika Jamhuri ya Kenya unajisikia namna gani? Na labda wakimbiaji chipukizi wengine unawaambia nini unapomalizia, Bwana Kipchoge? Nataka kuencourage nikiwaambia kwamba katika kukimbia lazima ukuwe na target yako na ujue ya kwamba anything is possible in a race, so that you just have to collect yourself and make yourself contented with what it is in the race. So nataka kuambia wale ambao ni chipukizi ambao wanakuja ya kwamba unaweza kukimbia, lakini kama hujajiandaa na hujajipanga vizuri, you can make yourself not to win that race. Lakini mimi nilijiandaa vizuri na hata kama nitavunja rekodi, so I just know that the next time when we will avail ourselves in Olympics, nitajaribu tena kushinda gold medal, na nashukuru sana rais pamoja na makamu wa rais pamoja na kila mtu ambaye alinipongeza jana. Mungu awabariki sana na Kenya itazidi kwenda mbele. Mtazamaji wa TVNS, wanasema kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, na pia wanasema kwamba maji usipoyaoga yanywe. Hivyo basi, msikilizaji wetu na mtazamaji wangu, mimi ndo huyo nimepiga bismilahi, nasema kwamba tupo hapa, tutakuwa tunakujuza baadhi ya habari zinazojiri. Kile tu ambacho nakukumbusha, usisahau kudondosha ama kusubscribe pale katika YouTube channel yangu ni Nick Situma. Unapoitazama pale, mtazamaji wangu, itakuwa inapendeza. Napo yanywa maji haya, nasema uwe na usiku usiokuwa na bugdha. Mungu akulinde, tukutane tena kesho saa na wakati kama wa leo, nikikujuza na kukuhabarisha zaidi. Asante na kwaheri.